Hata mimi binafsi hapa nivishe hapa suti ya head coach. Mimi binafsi nakwambia tayari Simba bingwa.
Kwa nini unasema?
Tunajua mbinu ambayo walizokuwa wanatutumia ndugu zetu ili na wao watimize ile miaka 4 ambayo alibeba Simba. So labda uwezo wao ndio uliwafanya wao wabebe ubingwa mara nne back to back. Hapana, walobeba ubingwa mara nne back to back umeona. Top scorer misimu minne yote alitoka Simba. MVP misimu yote minne alitoka Simba. Golikipa bora misimu minne yote alitoka Simba Sports. Lakini wao wamegawana. Hata msimu ulioisha golikipa bora Simba Sports. Msimu wa nyuma wake golikipa bora katoka Coastal Union. Sawa. Msimu wako wa kwanza kuwa mabingwa, mchezaji mfungaji bora katoka huko Geita Gold. Nadhani unamjua George Mpole. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wao binafsi wao ni watu wa kubebwa bebwa ili mradi wapate ubingwa, lakini hawakuwa bora. Tuliokuwa bora uliona kabisa sehemu zote muhimu tulizikamata sisi. Tuzo zote muhimu tulizichukua sisi. Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye utawala wetu. Washabeba mara nne, wamelilia kwa mama na nini na mbeleko na kila kitu, washabeba mara nne. Kwa hiyo sasa watulie, waendelee kurudi kule kule kutembeza bakuli. Mimi naona kutembeza bakuli kunarudi. Msimu unaanza, washatumia wadhamini wawili. Hii maajabu je kutokea? Sidhani, kwa sababu tunafuatilia ligi nyingi duniani, labda ishawahi kutokea. Mimi ndo naona kwa Tanzania. Sawa, walivaa jezi za GSM mechi ya kwanza dhidi ya Pamba, lakini mechi ya pili ya ligi, kumbukumbu yangu, wamevaa jezi ya Nia.